Life Fitness.
Mimi ni sehemu ya uratibu wa hili pambano kwa sababu ni mchezo ambao upo katika asili yetu na ngumi ina wigo mdogo sana. Ngumi ni mchezo wa pili Tanzania kwa kupendwa na watu wengi wanaupenda, lakini si kila sehemu ngumi zinawafikia watu. Kwa hiyo tunajaribu kupeleka katika hivi vitongoji vingine vingine vidogo vidogo vya hapa Dar es Salaam tulipokuwepo, ngumi ziweze kuwafikia wadau. Kwa hiyo tumewaletea ngumi huku wapate kuhamasika na mchezo utakuwa mzuri. Tumepanga bauti nzuri sana zenye ushindani, kwa hiyo itakuwa ni burudani nzuri sana. Kama kuna watu hawana sehemu ya kwenda kutembea, waje kesho, waje kuangalia ngumi nzuri. Uzuri wake tumeziweka uwanjani, kila mtu anayepita na njia anapita hapo, anakuja anaangalia, hazitokuwa na kiingilio chochote. Kwa hiyo wanaotaka kuja waje na wasiotaka kuja vile vile waje, kwa sababu kutakuwa ni burudani nzuri, na ngumi ni mchezo wenye burudani na wa gharama kubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo waje hapa, wamepewa kwa bei rahisi tu ya bure. Nitawaambia mabondia wanaocheza kesho ni kwamba waweze kufika ukumbini mapema, wawe na vifaa kamili, wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kesho na waonyeshe mchezo mzuri, na nawaombea Mungu wawe katika mchezo mzuri, mchezo uishe salama na waonyeshe vipaji vyao vizuri, na wasiokuja nao waje kuwaangalia wenzao, watapata nafasi siku nyingine ya kucheza. Na wakumbuke sasa hivi ngumi ni sehemu ya ajira. Sasa hivi mabondia wanacheza ngumi kwa ajili ya kujiajiri hapo mbeleni, na sasa hivi vile vile wako mabondia wanaocheza wanaolipwa pesa nzuri, pesa nyingi. Ngumi ni ajira kama ajira nyingine.
Life Fitness.
Kifupi, bondia Yusuf Metu nipo naye muda mrefu na nimemwandaa vizuri na ninamwamini atafanya vizuri kwenye hii game. Kesho kutakuwa na mchezo mzuri kwa sababu naamini kabisa Yusuf Metu yuko vizuri, ana footwork nzuri. Nadhani watu watakuja kwenye mchezo watapata kitu kizuri ambacho tutegemea kukipata kwa Yusuf. Wategemee mchezo mzuri na uhakika na mabondia zangu kutokana na jinsi nilivyoandaa, naamini watashinda wote. KO zipo nyingi tu zinapatikana hata nne, labda tutakosa hata moja, lakini nne zinapatikana. KO ataitoa Yusuf Metu, KO atakuja kuitoa Ibrahim Makubi, KO atakuja kuitoa Lumeme Hoseni. Kwenye lingi kweli ana muda mrefu hajapanda, lakini kutokana na anavyojiandaa akiwa kwenye mazoezi bado kama ipo kwenye nusu ya kucheza mechi tu, yuko vizuri. Kwa hiyo atafanya vizuri tu. Metu kesho tegemee mazuri tu, kwa sababu Yusuf Metu kajiandaa vizuri na mimi ndo mwandalizi wake, nimemwandaa vizuri na nina uhakika anapopanda kwenye ringi atafanya mazuri zaidi nilomwagiza ayafanye. Mchezo wa ngumi sasa hivi kifupi unapendwa yani. Tukitoa mpira sasa hivi tunakuja kwenye ngumi. Sababu ngumi sasa hivi mpaka watoto wa kike wanapenda kuangalia ngumi, watu wanapopigana ngumi. Kwa hiyo mimi naomba waendelee tu kupenda mchezo wetu wa ngumi. Sasa hivi ngumi ina maslahi tofauti na kipindi cha nyuma. Nyuma watu walikuwa wanacheza sana ngumi kwa ridhaa nini, kwa sababu watu wanapenda kucheza ngumi. Lakini sasa hivi ngumi ya ajira. Nawaambia wakazi wa Temeke, kwa sababu ngumi inachezwa open press, naomba waje wengi tu, waje waangalie ngumi zinavyochezwa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.